Siwe. Tunashukuru Mungu kwa na fursa hii ambayo Mungu ametupa kuwa mahali hapa jijini Nairobi, nchi ambayo iliyobarikiwa ya Kenya. Na tunashukuru Mungu kwa ujio wa Mtume Boniface Mwamposa ambaye Mungu amempa neema na kufanya kazi ya Mungu nchini Tanzania na kimataifa. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu anafungua njia, mwaka mpya na mambo ni mapya. Na nipende nichukue muda mwingi kuongea ili nimkaribishe anene jambo ambayo Mungu ameweka kwenye moyo wake na kuwabariki watazamaji na wanaotusikiza kwenye mitandao na TV mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Majina yangu naitwa Apostle JK Sekalala ambaye ni mmoja wa wasaidizi wa Mtume Mwamposa on the international levels na international relations. So ninawakaribisha nyote mbarikiwe sana wakati Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa akiongea na sisi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tuko Kenya, Nairobi, na imekuwa baraka. Najua ukiwa Tanzania na Kenya, ukiwa Tanzania nchi ya pili ambayo ni nchi yako ni Kenya, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya baraka alizoziweka katika nchi zetu. Nashukuru Mungu nimefika Kenya kwa muda mchache tu, na mara nyingi tunakuja karibu kila mwezi, tunakuja tunapumzika, tunafanya mambo kadhaa, tunarudi. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Apostle Sekalala. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Apostle mtumishi wa Mungu Apostle Ikoi na Pastor Major. Mungu awabariki sana. Basi kwa Wakenya wote na wengine wote nje ya Kenya, Tanzania, najua wengi wanapata hii habari. Ni jambo la baraka sisi kuwepo katika nchi ya Kenya na kukanyaga ardhi hii na kuibariki, kwa sababu tunajua kuna watumishi wa Mungu waliobarikiwa katika nchi hii, lakini kila mtu Mungu amempa neema yake na vile anavyofanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa taifa hili, na watumishi wa Mungu wanapokuwepo kwenye taifa wanaitwa taa, ni nuru ya taifa. Mimi huwa nawaambia watu tunapokuwa na watumishi wa Mungu kwenye nchi, awe ni mtumishi wa Mungu ana kanisa na watu wawili, watu wangapi, ni taa inayowaka. Lakini kukiwa na waganga kienyeji kwenye mji, maana yake ni giza katika taifa. Sasa tunapokuwa na watumishi wa Mungu katika nchi yetu kama nchi ya Kenya, tuna nuru katika taifa. Lakini pamoja na nuru zote zilizopo, na sisi tumekuja tukanyage, tutembee kidogo katika nchi yenu, na ni baraka sana tunapofika na kuitamkia baraka. Kwa hiyo niseme machache hayo kwamba Mungu aibariki Kenya, Mungu abariki taifa hili, viongozi pamoja na watumishi wa Mungu wote. Amen.
Labda tu mtumishi, swali langu la kwanza ni kwamba kuna Wakenya wengi ungetaka kufahamu labda sasa hivi mtumishi anafanya nini nchini Kenya na labda ana mpango gani hapa hasa.
Amen. Kama unavyojua watumishi wa Mungu, kazi kubwa tulionao sisi hatuna mipaka. Ni injili ni kazi isiyo na mipaka. Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote. Kwa ninayo huduma pale, kwa wale wasionifahamu, mtumishi wa Mungu ametambulisha, naitwa Apostle Bulldozer Mwamposa. Wengi wanafahamu kwa jina Bulldozer, lakini ni Boniface Godwin Mwamposa. Bulldozer ni jina la kazi, na hilo ni Mungu alinipa kipindi nilipoenda kuhubiri, alinipa ufunuo huo kipindi nilipoenda kuhubiri kwenye mji fulani ulikuwa na watu wa giza, wachawi. Ndio Mungu akanipa ujumbe huo wa kuachilia kuangusha milima ya wachawi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tuko hapa na kama ulivyouliza tumekuja kwa ajili ya nini Kenya. Tupo kwa wakati huu, nimekuja tu kama kupumzika, lakini tukasema acha tuongee na Wakenya kidogo na tuwabariki, na baada ya mazungumzo haya nitatamka baraka juu ya nchi ya Kenya, baraka juu ya viongozi wa Kenya, baraka juu ya kazi ya Mungu katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo tuko hapa sisi kwa ajili ya baraka, na tuko hapa kwa ajili ya kile Mungu ametupa, kwamba tunapofika mji wote tuutakie amani na baraka.
Okay, labda tu swali langu la pili ni kwamba tumepata kuona kwamba pale Tanzania kulikuwa na wakati ambao kwa kweli tuliona athari za Rayvanny Ni kwamba ni mmoja ambaye kwa kweli ni secular artist, lakini ulipata kuwa naye na baadaye pia tukaona kwamba kuna ile nyimbo ambayo kwa kweli ilipata kutolewa pale, watu wakaanza kusema kwamba mtumishi wa Mungu amepata kujiunga na secular gospel, yani secular artist anaimba, hiyo ni kupotosha jamii.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Labda wewe maoni yako ni yapi?
Nafikiri siku ya ule mkesha mkubwa wa pale tarehe ulikuwa unaitwa mkesha wa Chako Lazima Kiwe Chako, na ni mkesha usiosahaulika, na mpaka leo watu hawajausahau na hautasahaulika. Kwa ule mkesha Rayvanny alifika, na kabla huo mkesha, siku chache kabla, Rayvanny alikuwa ametoa wimbo ambao ameimba wimbo wa mambo ya Mungu, na hakatazwi mtu kuimba nyimbo za mambo ya Mungu. Kwanza ni jambo jema. Yani watu wanaweza wakashangaa kwa nini alikuja pale. Sasa tukiwazuia wasiimbe nyimbo za Mungu, tunawapoteza pia. Na pia vile vile akiimba nyimbo za Mungu na ana watu ambao wanampenda, watapata kitu na itawasaidia kubadilisha jamii. Tunataka waimbaji wa namna hiyo wanaobadilika kuja kuimba vitu vya muhimu vitakavyojenga jamii yetu. Sasa alipoimba ule wimbo alichukua kipande cha mahubiri yangu. Nafikiri alielezea mwenyewe kwenye mkesha pale kwamba huwa ananisikiliza. Mimi sikujua kama ananifuatilia sana, lakini kumbe anafuatilia mafundisho yangu na anafuatilia nikihubiri. Tuna usemi mmoja pale ninafundishaga, usiogope, acha kuogopa, amini tu. Sasa akawa anasikiliza maneno ambayo anafundisha watu wasiogope, kwa sababu ukiogopa kitu hata kama hakipo kinaanza kuwepo. Kwa alichukua kile kipande akaweka kwenye wimbo wake. Sasa alipoweka kwenye wimbo watu wakajua nimeimba naye. Alipoweka na pale kwamba na mimi katika huo wimbo yumo nimo, hakuniambia kama ameniweka pale jina, lakini iliposikika, kwa sababu ya mimi Mungu alivyonipa neema kwenye nchi yetu, ikasikika, wakafikiri nimeimba. Unajua watu walikuwa hawajasikiliza hata wimbo, wameona tu ameandika, wakafikiri nimeimba. Kwa hiyo Rayvanny aliposikia zile mambo yanayoendelea, kumbe akaja kwenye mkesha akaomba, naomba nisimtumishi aniombee. Tukamuita pale mbele kumwombea, na Biblia imetutaka tuwaombee watu wote wanaohitaji maombi. Kwa hiyo huwezi kusema hapana, hatuwezi kukuombea. Sisi ni watu wa wote. Kanisa ni kama garage ya kutengeneza watu wote. Kwa alipokuja kwenye mkesha tukaomba naye, akasema naomba niongee. Yeye ndio aliongea kwamba jamani, mimi sijaimba wimbo na Apostle Mwamposa, ila nilichukua kipande cha mahubiri yake nikakiweka kwenye wimbo wangu. Kwa hiyo nimekuja hapa kujieleza na kuomba msamaha. Kwa hiyo nafikiri watu wengi walisikia, na nyinyi kama mlisikia ndivyo ilivyokuwa, na tukamwombea, nikamtakia baraka, na wala sikumwambia toa hicho kipande, kwa sababu wimbo alioimba ni wimbo wa mambo ya Mungu. Kwa hiyo kile kipande acha kikahubiri Injili.
Mtumishi, pale nyumbani Tanzania tunaona ukipiga mikutano mikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Je, na hapa Kenya uko na mpango upi na sisi?
Kwa mpango tulionao ni dunia nzima lazima tupeleke Injili, lakini Kenya hatuwezi kuiacha. Yaani ukiitaja Tanzania huwezi kuiacha Kenya. Tumekuwa na wahubiri wanakuja Kenya wanafanya mikutano. Hatuwezi kusema sisi tuache jirani zetu, lazima tuanze nao. Biblia inasema mwanzie Jerusalem, Samaria mpaka mwisho wa nchi. Sasa moja ya Jerusalem ni Tanzania na Kenya. Yaani ukitaja Kenya, Tanzania, ujue nchi ya pili unayoitaja ni Kenya. Kwa hata katika Injili iko hivyo, tutakuja Kenya tufanye mikutano na tutakuja Kenya tufanye mikutano. Na mikutano yangu mimi mara nyingi ninafanya hata Tanzania kule, hatufungui makanisa kwamba tunafungua, tunajua kuna watumishi wa Mungu pale. Kwa tunachokifanya, tunahubiri Injili, tunawaachia waliookoka kwa watumishi wa Mungu walioko pale. Kwa tunaamini neema iliyo juu ya watumishi wa Mungu. Wale ambao wanafuatilia mikutano yangu hata pale Tanzania, ninafika kwenye mkesha, kwenye mkoa, nazunguka mikoa karibu yote ya Tanzania. Kama nimebakiza mkoa ambao sijaugusa Tanzania, nafikiri ni miwili au mmoja, lakini yote ninapita kila mkoa. Kwa hiyo nikihubiri, watumishi wa pale tunawatambulisha kwa watu, wale wanaookoka waende huko kwao, sisi tunarudi Tanzania. Kwenye mikoa ninachokifanya, nafanya mkutano Ijumaa, huwa sifanyi Jumapili, kwa sababu Jumapili ni ibada za watumishi wa Mungu wengi. Tunafanya Ijumaa, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, siku tatu tu. Alafu Jumapili tunawaachia watumishi wa Mungu waendelee na kazi. Kwa hiyo nikija Kenya ni hivyo hivyo tu. Nitafanya Ijumaa, Alhamisi, Ijumaa na Jumapili na Jumamosi. Jumapili ninarudi kwenye kongamano langu pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakuja Kenya.
Okay, swali langu ni
Ndio.
Watu ambao huhudhuria ni wengi sana, na najua kuna watumishi wengi wangependa kutamani kufika mahala ambapo umefika.
Ndio. Ndio.
Labda ungeweza kuambia ni siri gani ambayo umetumia wewe kama mtumishi wa Mungu kuhakikisha kuwa watu wanahudhuria mikutano zako, watu wanapenda kazi yako, kwa sababu kuna wengi wanatamani kufika mahali ambapo umefika sasa hivi.
Kitu kikubwa, siri kubwa ni watu lazima wajue, ukitaka kufanikiwa tafuta waliofanikiwa, kaa chini ya waliofanikiwa, jifunze. Unajua watu wengi wakionaga vitu vikubwa kazi yao ni wengine watatukana. Huwezi kupata siri ukiwa mbali na aliyefanikiwa. Na siri sio kutukana, siri ni kutafuta aliyefanikiwa amefanikiwaje. Kwa hiyo mambo yote ambayo tunafanya, mikutano hiyo mikubwa yote ni neema ya Mungu. Lakini neema pia ina milango yake. Tunaposema kila mtu anakuambia neema, neema, lakini neema inakujaje? Neema ina milango, ukiifungia inabaki nje, ukiifungulia itaingia. Na moja ya milango ya neema, moja ni unyenyekevu. Maandiko yanasema Mungu wapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu.
Amen.
Na vile vile neema mlango wake mwingine ni imani. Biblia inasema tunaokolewa kwa njia ya neema, kwa imani, kwa neema, kwa njia ya imani. Kwa neema njia zake zipo, na huwezi kujifunza kwa mtu ambaye wakati mwingine ameshindwa. Lazima utafute mtu aliyefanikiwa. Kwa mfano leo kukiwa na madarasa mawili, pale kuna darasa la Daudi na pale kuna darasa la Sauli, utaenda darasa lipi? Yaani Sauli ana darasa lake pale na Daudi ana darasa lake pale. Ndio Daudi anaweza kawa ni mtoto mdogo, lakini Sauli ni mtu mzima. Utaenda utakimbilia kujifunza darasa lipi? Mwenye akili atatafuta darasa la Daudi alivyomuua Goliati. Kwa hiyo na Sauli alishindwa kumuua Goliati. Kwa hiyo siri ni kukaa karibu na waliofanikiwa.
Mtumishi, ningekuwa na swali langu la mwisho kwangu.
Ndio.
Mtumishi, kwamba watu wangejipata kujiuliza sana kwa sababu kuna zile generation ya Gen Z hapa nchini Kenya na pia pale Tanzania, I mean the youths.
Ndio.
Labda watu wangetaka kujua labda mpango yako kuhakikisha kwamba indeed wale my youths ambazo wanatoka pale Tanzania, tuseme kwamba locally and also internationally, wanapata ile the spiritual growth. Labda ni mikakati gani ambayo kwa kweli wewe kama tuseme kwamba mtumishi unapata kuiweka kuhakikisha kwamba wale Gen Z kutoka locally and also internationally wanapata hiyo spiritual growth?
Amen. Nadhani vitu vingi tunavifanya. Hata juzi juzi tulikuwa na niliweka Dar es Salaam nzima kulikuwa na bodaboda wote, niliamua tuwapate nao tuwasaidie wote, kwa sababu vijana wengi wako kwenye hiyo na, lakini wale bodaboda wengi unakuta wana vipawa vya mpira wengine, lakini ameshindwa akaenda kwenye bodaboda. Kwa hiyo tulichokifanya tukaona njia rahisi ya kuwasaidia ni kuwapa waanzishe timu wote, vikundi vyote vya bodaboda. Kwa hiyo kulikuwa na timu zaidi ya 96 na zote tulizinunulia jezi na nikaweka zawadi kama pikipiki ngapi? 10, ambazo wale ambao watashinda kwenye timu zao wapewe hizo. Kwa hiyo tulikuwa juzi tunafanya finali, wameshinda, walioshinda timu tatu, timu ya kwanza pikipiki 5, timu ya pili pikipiki 3, ya tatu pikipiki 2. Kitu lengo ni kuwaweka pamoja. Pili, kwa sababu huwezi kusema nao wakiwa mbali. Pili, kwenye hiyo michezo tunakuwa tunazungumza nao neno la Mungu. Tatu ni kuwawezesha kiuchumi. Lakini vile vile muhimu sana ni kuwafanya wawe na mazoezi, wasife tu wana afya mbovu. Lakini wakiwa na mazoezi, wana kitu cha kufanya, unakuta watajiepusha na mambo mengine. Kijana, maandiko yanasema nawapenda vijana wana nguvu. Sasa ile nguvu isipopelekwa, isipoelekezwa sehemu sahihi, itatafuta cha kufanya. Kwa lazima sisi watumishi wa Mungu tutafute jinsi ya kuwafanya vijana wawe busy kwenye mambo mazuri. Lakini wakiwa busy kwenye mambo yasiyo sahihi au wasipokuwa na kitu cha kuwa keep busy, kuna nguvu nyingine itawapa kufanya kitu kingine ambacho sio sahihi.
Swali langu mtumishi, wewe kama mtumishi katika taifa la Tanzania, wewe ni kioo cha jamii.
Ndio.
Na kwa wakati huu mwaka 2025 kuna uchaguzi ambao unakuja katika taifa lenu.
Ndio.
Haswa tukitazama siasa za taifa la Tanzania na siasa za taifa letu la Kenya zinalandana, zinaendana. Wakati huu ambapo nyinyi mnaelekea katika uchaguzi mkuu, maoni yako ni yepi haswa kwa Watanzania ambao wanatazamia kwamba mabadiliko yatakuja katika siasa za mwaka 2025 katika taifa la Tanzania?
Maoni yetu mara nyingi sisi Watanzania na watumishi wa Mungu tunasisitiza sana amani. Amani huwezi kuinunua. Na mara nyingi utakuta siasa mtu anapambana ni kweli kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya kazi hazipo, kwa ajili ya nini, lakini amani ni muhimu kuliko pesa. Na huwezi kulinganisha gharama yoyote na amani. Yaani mtu anaweza akachukua pesa yako lakini asichukue amani yako. Kwa kitu kikubwa cha kwanza katika taifa ni kulinda amani. Kunawezekana kukawa kwenye siasa kukosekani mambo ya huyu ameninyang'anya hiki, huyu amenizidi, huyu, lakini ikifika sehemu ya kutaka kumwaga damu, hiyo sisi watumishi wa Mungu hatungi mkono, tunaliombea taifa, lakini pia tunashauri watu kwanza amani iwepo. Ndio mambo mengine yatafanyika. Lakini amani ikipotea, na nyinyi najua Kenya mmepitia na tunaombea mara nyingi mambo ambayo ukweli hayaliongezi taifa, yanaweza kulipunguza taifa au yanaweza kulifanya taifa kiuchumi liumbe. Lakini cha kwanza ni amani kwenye taifa. Kwa tunachohubiria sisi kama watumishi wa Mungu ni amani. Na hata Yesu Kristo sisi ambaye ametuita, kitu alichotuachia ni amani. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuhubiri kitu kingine. Yesu hakutuachia dhahabu, pamoja na kwamba vyote ni mali yake, lakini alipoondoka akasema maneno haya, amani yangu na waachieni, amani yangu nawapa. Kwa nini hakusema dhahabu zangu na waachie? Kwa nini hakusema pesa zangu na waachie? Kwa nini hakusema viwanda vyangu na waachie? Alisema amani yangu na waachieni, na hiyo amani ndio tunaithamini sisi. Kwa hiyo na washauri wa Tanzania wote, tunaenda kwenye uchaguzi, lakini pia hata nchi zetu za jirani, kwamba amani ni kitu cha muhimu. Kila kijana, kila mtu akijua thamani ya amani, hatapoteza amani kwa sababu ya kitu fulani. Najua tunahitaji kuyaombea mataifa yetu, viongozi wetu pia wafanye kile ambacho Mungu anawajalia wafanye kwenye taifa, lakini tulinde amani kwanza.
Hapa Kenya kuna wahubiri kama vile Pastor Ng'ang'a, Kanyari, Ezekiel ambao wanafanya kazi mbadala pia kama ile ambayo unafanya. Pengine uko na plans ama uko na mpango pengine wa kufanya ile inaitwa joint service ama crusade na wao kama umewarija?
Okay. Niseme ninapokuja kwa mfano kwa mkoa wote, hata kuanzia Tanzania hata nikija Kenya, nchi nyingine, hatuachi kufanya kazi na watumishi ambao ni watumishi wa Mungu katika ile nchi. Lakini sio kila mtu, ni yule atakayekubali kwamba mtumishi wa Mungu ana mkutano, tutakuwa pamoja na wewe. Watumishi wengi, nimekuja hapa Kenya jana, nimepokelewa na Apostle Ikui na watumishi wengine wa Mungu, tunakutana nao hapa Kenya mbalimbali. Lakini sio kwamba hutaweza kuwa na kila mtu, lakini naheshimu kazi kubwa wanazofanya katika nchi hii. Na moja ya watu ambao mimi nawaheshimu ni watumishi wa Mungu wote, mradi tu ni mtumishi wa Mungu, hata kama ana watu 20,000, ana watu wawili, ana mtu mmoja, kwa sababu ukipewa mtu mmoja bila neema ya Mungu huwezi kumchunga. Lakini kama anaweza kuchunga na Mungu amempa neema, tunamheshimu na tunamkaribisha kwenye kazi tutakazofanya za mikutano. Tukija kwenye mkutano, tutawakaribisha watumishi wa Mungu, wale ambao watakuwepo, tutakuwa pamoja nao.
Mwakani pia tunaona utakuwa na mkutano mkubwa ambao umemwalika rais. Tutarajie nini kwa hiyo mkutano?
Hiyo bado tunapanga. Nafikiri ikishakuwa wakati sahihi nitawaambia. Kama tutakuwa na mambo makubwa pale katika nchi yetu ya mikutano, huwa wanahudhuria viongozi wa nchi, viongozi. Kwa hiyo ikifika wakati tutakuwa na tutawaambia. Hata nyinyi watu wa Kenya tutawaambia. Tutawakaribisha kwenye hiyo mikutano.
Kuna wale wananchi ambao ni wa hapa Kenya, pia wako nchi zingine ambao watapatana na hii habari na wangependa pia kujua unapatikana wapi, kanisa lako linaitwaje, na pia wataka kujua kama umekaribishwa pale Tanzania kuja kuabudu pamoja na
Amen, amen. Tumekuwa na Wakenya wengi wanahudhuria pale Tanzania. Ukifuatilia hata mkesha ule, kulikuwa na bendera za Kenya nyingi, bendera za Msumbiji nyingi, bendera za nje ya nchi, Marekani, Belgium. Tulikuwa na mkesha wa baraka sana, na ulikuwa ni mkesha ambao umegusa nchi mbalimbali. Lakini Kenya tumekuwa ni watu wa karibu.
Na tumekuwa na kuna TV pia ya kwetu inafanya kazi hapa, Signet TV, nafikiri jina
MOGR.
M,
MOGR.
yes. Utaona tu nembo ya kama star lakini inaonyesha ni Arise and Shine.
MOGR.
Lakini vile vile watu wanatusikiza kwenye redio ambazo tuna vipindi kama pale Nakuru kuna redio inaitwa Gitugi FM, hapa kuna Aviation FM, na bado tutakuwa na redio nyingi ambazo zitakuwa zinahubiri mahubiri yetu, ambazo tutazikodisha, tutafanya kila njia ili tu watu wapate mafundisho. Lakini vile vile kwenye mitandao, Kenya wengi wanatufuatilia kwenye mitandao sana, na ndio maana tunaposema tunatoka Tanzania, nchi ya pili ni Kenya, kwamba lazima tuwaone ndugu zetu, tuwabariki, na watu kama wanatufuatilia tuwezi kuwanyima haki ya kukutana nao. Na hivi karibuni tukapoanza mikutano tutakuwa na muda, kila baada ya muda nitawaambia nakuja Kenya, tuonane na watu ni wabariki.
Labda tu mtumishi, tukimalizia, unaweza ombea nchi yetu ya Kenya pia, tufurahie pia sisi.
Amen, amen. Na ndio maana nisema lazima jambo kubwa kwetu, pamoja na yote tuliongea, jambo kubwa ni kuiombea taifa la Kenya, kwa sababu kukanyaga kwetu, Biblia inasema mtakapokanyaga nyumba yoyote, semeni amani iwemo katika ile nyumba, na nyumba ile ikiwapokea amani ile itakaa, lakini wasipowapokea, kung'uteni mavumbi nendeni. Yaani Yesu akusema mshindane mpambane, kung'uteni mavumbi nendeni. Maana yake tunapokanyaga Kenya, ukiona tunakuja mara kwa mara, tuna amani na Kenya. Na ukiona tunakuja mara kwa mara, Kenya imetupokea na imepokea wahubiri wengi wa Tanzania kufanya huduma hapa. Kenya tumepokea wahubiri wengi wa Kenya. Hata juzi juzi tulikuwa na mtumishi wa Mungu Kimani, alikuwa pale katika pale alipofanya mkutano Apostle Kimani. Apostle Kimani ni eneo ambalo mimi nina ukumbi, nina hema na yeye aliweka hema na tulikuwa tuna ushirikiano mzuri. Nikaenda pale tukaonana, nimehudhuria pale siku moja, nikasikiliza, ni mtumishi wa Mungu amebarikiwa, nikapata baraka, tukaongea. Neno mtumishi wa Mungu anaponena neno la baraka ni baraka kwetu. Kwa hiyo sikuacha kufika hata siku moja tusalimiane kwamba karibu kwenye nchi yetu, nimefurahi umefika, tunajua ni baraka. Kwa hiyo anapokanyaga mtu kama huyo au sisi tunapokanyaga Kenya ni baraka. Kwa hiyo tutaenda kuiombea taifa hili, na naamini kila atakayesikia habari hii akapokee baraka. Na mambo mawili nataka uyapokee ni jambo moja la kwanza, lazima upokee alama ya kuongezeka. La pili, lazima upokee alama ya kuzidishwa. Maisha ya watu wengi, hizi alama za hesabu, wanatembea na alama ya toa na gawanya. Yaani maisha yao yanagawanyika. Wakipata vitu vinatoka, mambo mazuri hawayapati yanatoka, mambo mabaya ndio yanaongezeka kwao. Sasa watu tunaenda kuwaombea Kenya ikaongezeke kuanzia Kenya mpaka watu wanaonisikiliza wakaongezeke na kuzidishwa. Kifamilia wakaongezeke, kiuchumi wakaongezeke, katika kazi wakaongezeke. Ni mbaya sana ukikaa ukastaki eneo moja upandishwi cheo. Hiyo si kipindi, si kusudi la Mungu. Mungu ametuwekea alama hizi mbili, kuongezeka na kuzidishwa. Na ninawaombea wa Kenya, maisha yako yakaongezeke na kuzidishwa, afya yako ikaongezeke na kuzidishwa, uchumi wako ukaongezeke na kuzidishwa, cheo chako kikaongezeke na kuzidishwa, mwanasiasa na wewe pia katika siasa zako ukaongezeke na kuzidishwa, kama uko kwenye eneo la madini ukaongezeke na kuzidishwa. Kwenye ndoa tunatamka kuongezeka kwa amani, sio kuongezeka kwa mke au mume, kuongezeka kwa amani, baraka na mafanikio. Maana tukitamka kuongezeka kwenye ndoa, mtu atasema tumeruhusiwa kuongeza. Hapana, ukaongezeke katika amani, katika furaha ya ndoa na katika uzao. Mungu alipobariki wazao, uzao akasema zaeni mkaongezeke. Ukiona Mungu anakubariki anakuwekea alama mbili, kuongezeka na kuzidishwa. Wachawi wakitaka kukuroga anakutumia alama mbili, kutoa na kukugawanya. Kwa hiyo ninawaombea saa hii wa Kenya, naomba twende tukaombe. Kama uko popote unanisikiliza, waweza